Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono juu. Inua kabisa juu kabisa.
Shalama yande babus.
Unapoinua mikono yako juu, ninateka nyara kila nguvu
Repa. Ripa.
zinazokuzuia wewe kwenda mbele. Kila aina ya watu ambao wanaingia katika maisha yako na kukuzuia usiweze enda mbele.
Rip.
Ninateka nyara kila aina ya magonjwa ambayo imekosesha amani. Adui aliyekuzuia usiende mbele. Ninateka nyara kila nguvu za giza katika maisha yako. Unapoinua mikono yako juu, magonjwa yayeyuke yote, nimonia iyeyuke yote, kansa iyeyuke yote, TB iyeyuke yote, HIV iyeyuke yote, mapepo itoke.
Yes. Mare papolobosai.
Unapoinua mikono yako juu, umaskini inatoka yote. Roho ya umaskini tunakuamuru sasa hivi, hauna lako hapa. You, the spirit of poverty, we command you now to get out of this place now.
Yes. In Jesus' name.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Tunakuteka nyara roho ya umaskini. Roho ya umaskini tunakuteka nyara. Huu ni mwaka wetu wa kutajirika. Hatutakubali kukaa na roho ya umaskini. Watu waliozaliwa bila kitu, wakafa bila kitu, roho hizo zikatuandama. Tunakemea mapepo ya umaskini yote. I arrest every demon of poverty. Roho ya umaskini, panga vitu vyako na uondoke ndani ya watu hawa. Anza kuondoka sasa hivi, anza kuondoka sasa hivi.
In Jesus' name.
Anza kuondoka sasa hivi. Ondoka, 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 ondoka.
Katika jina la Yesu.
Maandiko inasema hakutakuwepo maskini katikati yenu. Oh, can I command that spirit now?
Command, Papa.
I command the spirit of poverty.
Yes.
Poverty.
Yes.
Poverty.
Out.
Poverty.
Out.
Poverty.
Out.
The spirit of sickness.
Out.
Sickness.
Out.
Sickness.
Out.
Sickness.
Out.
Sickness.
Out.
Kila roho ya magonjwa.
Out.
Kila roho ya magonjwa. Kila roho ya magonjwa. TB, pneumonia, cancer, malaria, typhoid. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on.
Fire!
Listen, hakutakuwa na chembe yoyote katika mwili wako. Popote unasikia kuna uchungu, na declare uponyaji sasa hivi. I'm declaring healing, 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 healing. I'm declaring healing. Kwa miguu yako natamka uponyaji. Kwa miguu yako natamka uponyaji. Natamka uponyaji kwa miguu yako. Kwenye tumbo lako natamka uponyaji. Kwenye tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako, tumbo lako. Kutamkia uponyaji, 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 uponyaji. Niko kwenye tumbo lako natamka uponyaji. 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 Uponya! Jacinta. Jacinta. Your name is Jacinta. Please come here.
Jina lako ni Jacinta, tafadhali njoo hapa.
I don't know why people are not coming because I know what I'm saying.
Jina lako ni Jacinta, tafadhali njoo hapa.
There is another, again, another. You just come. If your name is Jacinta, this one, another Jacinta come also.
Kuna Jacinta mwingine, njoo tafadhali.
Just come, just come, just come, just come.
Njoo, njoo tafadhali.
Come, both of you come here.
Ninyi nyote njooni.
Come here. Just come here. If you are Jacinta, just your name, just come.
Kama wewe unaitwa Jacinta, tafadhali njoo.
Just come. Just come. Wow. Only the two of you, let me pray for you. Thank you, Jesus. Unamjua ule? Unamjua huyu?
Hapana.
You don't know her.
Yes.
There is a rain, there is like a rainbow coming from you going to her. I don't know what is in common, but there is a rainbow like coming from her like this. Don't worry, I just want to read the sicknesses, poverty, and other things. They must come out today in the name of Jesus Christ. I'm seeing a rainbow coming from her Going to her.
Baba anaona rainbow kutoka kwako inaenda kwake.
Like an arrow pointing from this one to this one.
Kama mshale unatoka kwako kwenda kwake.
And I'm asking, what is the connection?
Na anauliza ni nini kinachowaunganisha.
And she says she doesn't know her.
Na unasema ya kwamba humjui.
What is your name?
Jina lako ni nani?
Jacinta who?
Wanyonyi.
Nani?
Jacinta Wanyonyi.
Jacinta?
Wanyonyi.
There is an issue here and there is an issue here.
Kuna tatizo hapa kwa tumbo lako.
God is going to give you the fruit. The fruit.
Mungu anaenda kukupa
The fruit of the womb.
tunda la uzazi.
Listen, the fruit of your womb.
Tunda la uzazi.
That is what you have been asking for. The same thing.
Hilo ndo kitu ambacho nimekuomba.
When I said, I saw it here and I saw it here.
Baba ameona hapa na akaona kule.
Receive it in the name of Jesus Christ. Receive your own miracle wherever you are. Receive your own miracle. Anapopokea muujiza wake, pokea muujiza wako.
Amen.
Receive your miracle.
I receive.
Receive your miracle.
I receive.
Receive your miracle. Receive your miracle. Receive it.
I receive.
This one. Listen.
Sikiza.
Can you hear the language I'm using?
Unasikia lugha ambayo nazungumza?
For the past 1 month, you see dreams.
Kwa mwezi mmoja uliopita unaona ndoto na zinatokea.
You see dreams and they happen. Like you dream and it happens.
Kama unaota na zinatokea.
You see a dream and it happens.
Unaona ndoto na inatokea.
Seeing things in the spirit.
Kuona mambo katika ulimwengu wa rohoni.
God is calling you.
Mungu anakuita.
God is calling you. Receive it.
Mungu anakuita.
Receive it. Receive it. Receive it.
Pokea.
Everybody, raise up your hands. I am arresting every demon.
In the name of Jesus.
Hiyo pepo ambayo walisema uishinde ukihangaika tu.
Katika jina la Yesu.
Walisema utazunguka usunguke ukihangaika tu ukitafuta pesa.
Katika jina la Yesu.
Hiyo pepo ambayo walikusukumia, ninaiteka nyara.
Naiteka nyara sasa. In the name of Jesus.
I arrest that demon.
In the name of Jesus.
You will not struggle from now.
Amen.
Everybody raise up your hands. Just raise up your hands.
Kila
It's prayer time. It's prayer time. It's prayer time. It's prayer time. It's prayer time.
saa ya maombi.
It's prayer time.
Saa ya maombi.
Listen.
Sikiza.
I pray in the name of Jesus. As much as you are here, as much as you are here in our midst, as much as you are here in our midst. Ako wapi mkalimani wangu? As much as you are here in our midst, as much as you are here in our midst, as much as you are here in our midst, I pray, may the favor of the Lord go with you.
Amen.
May the favor of the Lord go with you.
Amen.
From today, from now, you are going to have favor with God and favor with man.
Amen.
May you receive it.
I receive.
You are looking for that job. Unatafuta hiyo kazi. Receive it.
I receive.
Pokea, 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 pokea. Receive that promotion.
I receive.
That document is signed. It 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 is signed.
Amen.
It is signed.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Whatever things you have been praying for, whatever things you have been praying for, I release the grace of God. May you receive it now.
I receive.
That money, may you receive it.
I receive.
That promotion, may you receive it.
I receive.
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 In the name of Jesus Christ.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Maisha unayoishi 80% imekuwa affected na wale waliokutangulia katika ukoo ama familia yenu, documents zilizoandikwa. Kuna mtu anaitwa Elijah wa Biblia, who was a prophet. Wewe unajuaje Elijah wa Biblia?
Hakufa, hajaionja kifo, yeye alipaa.
Unamjua kama alipaa, akufa.
Alipaa. Yeah. Yeah.
Amepata?
Nimepata.
Hebu akusaidie. Hebu muongezee moja. Wacha akusaidie. Alikuwa na wasiwasi ni kama utasema kitu sio right. Unajua Elijah namna gani? Mpatie Ocheng.
Ali challenge the 450 prophets of Baal.
Alifanya nini?
Aliwa challenge.
Aliwa challenge.
Aliwa challenge kwa Mount
Wapi? Mlima unaitwa aje?
Ur. Mlima Ur.
Ati mlima huu. Hebu letea Makoha tuambie, unajua Elijah namna gani?
Elijah alikuwa prophet
Number one, Elijah was a prophet.
na kuna wakati alitangaza kiangazi ya 7 years kwa Israel, na pia ndio ule alikutana na ule mama akimwambia mtengenezee ile kaunga kamebaki.
Okay. Ay, pigie mzee makofi. Huyu kumbe halali kwa darasa kabisa. Aki halali kabisa kwa darasa. Wow. Sasa mama mmoja atuondolee aibu. Huyo ni mzee ameondolea wazee aibu. Mama mmoja atuondolee aibu sasa. Atuondolee aibu. Mama mmoja tu unamjua, hata unaweza rudia tu kila amesema. Patia yule.
First of all, Elijah was a prophet. Then he received a message from, he was a prophet. He challenged the Baal false prophets.
The prophets of Baal, how many?
They were 450. Then it was on Mount Carmel.
Where? Ochieng, umesikia? Sijui Uhuru amefika saa ngapi? Sijui Uhuru, okay. Sifunzi CRE. Usiende useme sasa hiyo kanisa atuulizi maswali. Do you think kanisa wangekuwa nauliza maswali? Watu wangekuwa wengi hivi? Ama tungekuwa tunakuja kanisani after one month tunafanya exam, tunafanya mtihani. Tunauliza maswali ya ile sermons ambazo tumekuwa tukifundisha.
Number one, Elijah was a prophet of God. Elijah ndiye aliyebadilisha maisha ya Elisha kutoka katika maisha ya ukulima akabadilika akamfuata to ministry.
Nini ingine unajua kuhusu Elijah?
Elijah had a specific assignment to the widow at Zarephath.
Nini ingine?
Killing of the Baal prophets.
Nini ingine?
Alikuwa fed na kunguru jangwani.
Nini ingine?
Okay, alitangaza, aliandikiwa barua na Jezebel.
Bas, aliandikiwa barua. Nilikuwa nataka tu hapo. There is a document ambayo Jezebel aliandika. I want to, it's not to say someone, but I want to tell you why I want to pray for your documents. Nataka nikuelezee kwa nini nataka niombee document yako. Jezebel ni mwanamke mchawi, a witch, ambaye anajulikana. In Revelation ametajwa in the New Testament, Jezebel. Wanasema unamridhia yule mwanamke mchawi Jezebel. Sasa Jezebel alisikia mtu anaitwa Elijah anafanya miujiza na anatumika na Mungu, na akamwandikia barua akamwambia, nitakufanyia vile ulivyofanyia manabii wangu, hao ni waganga aliokuwa anawatumia. She was so spiritual in a way that alikuwa anazungukwa na more than 400 spiritual people, waganga sasa wa Baali wamemzunguka tu, akitaka kitu anauliza huyu huyu, lakini mtu anaitwa Elijah akaja akamuua, akawaua. Sasa mwanamke huyu akajua this is a prophet, na ndio nimuue, siwezi muua kikawaida. I need to prepare a document. She did a document na akaandika barua, akamwambia hiyo barua ilikuwa inaelezea venye atamuua. Elijah ni mnabii ambaye anaelewa mambo ya kiroho. Alipoona hiyo barua alifanya nini? Alitoroka, because he understood the power of documents. When he saw the letter, he ran away. Akatoroka kabisa akaenda. So trying to kujiprotect tu asije akafa. Mtu mwenye amefanya hizi miracle zote, I don't know why he's running away, because he's able to kill the 450, but a letter gets in his hands, he runs away. Na akatoroka na akaenda. Now hakukatwa shingo. Many years, miaka ikaisha, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda. Kukaja kukazaliwa mtu anaitwa John ambaye anaaminika alikuwa na roho ya nani?
Tuambie kitu moja kuhusu John the Baptist. Tuambie kitu moja kuhusu Yohana Mbatizaji. Tuambie wewe.
Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu.
Alibatiza Yesu. Tusikisema tu Yohana Mbatizaji alibatiza Yesu, mchungaji jameni. Tuambie kitu moja kuhusu Yohana Mbatizaji. Tell us one thing about John the Baptist. Nani Ocheng?
Oh, alikatwa kichwa na mfalme Herode.
Asante. Now, alikuwa na roho ya nani? Alikuwa na roho ya nani? Elijah. Elijah alifaa kufa kifo gani? Aliambiwa atafanya nini? Ni nani alikuwa anasema atamuua? Ni mwanamke ama ni mwanaume? Ni mwanamke. Now John the Baptist, ni nani alisema, aliambia mtoto wake ya kwamba enda useme unataka kichwa ya Yohana Mbatizaji? Ni nani? Now you see a document imepita miaka mingi, kumezaliwa mtu ambaye ana spirit ya Elijah akafa. Watu ambao wanamuua John the Baptist hawamuui tu, lazima wawe wanasoma barua ambayo imeandikwa na nani? Na Jezebel. Hiyo barua ndio imeexplain kifo ambayo inatokea hapa hivi. Maisha yako ni document. Vile unazunguka, vile unahangaika, there is a document somewhere. Inaweza kuwa iliandikwa even 100 years ago. Kuna kitu tu babu yake alifanya ni akarekodiwa kama document. Haujawahi notice there is a document. In the book of Isaiah, Jeremiah inasema, inji, andika habari za huyu mtu. Is it 22:9? 22:9. Andika habari za huyu mtu ya kwamba hatakuwa na watoto, ya kwamba atahangaika siku zake zote. So God is commanding the earth to write, to put a document about your life. What if maisha yako ni barua iliandikwa na kamganga mahali inasomwa? What if? Now, those are documents. Then we talk about the normal documents. Ndio ununue gari, gari liitwe ni gari lako. Ukisimamisha gari hapo nje useme this is my car. For you to prove the ownership of that car, there is a document. What is the name of that document? Log book. Ndio useme una shamba. Ndio useme una shamba na hii shamba ni yako. Lazima document. There must be a document. Sasa hiyo document ndio kila kitu. Hata mtu akijenga kwa hilo shamba, wewe uko na document, hauna haja, wewe fanya unafanya tu. Lakini mimi nikitokea na document yangu nikwambie this is the proof of ownership, koti itakutoa. Ndio usafiri utoke hapa uende nje ya hii nchi, you need a document. Unasikia mtu anasema, oh, sijui visa imekwama, prophet nisaidie. Documents. Now, there is a document in the spirit. Kuna documentations ambazo zinafanywa katika ulimwengu wa kiroho ambayo watu hawajawahi jua. So fanya hivi. Let me rewrite the history of your documents through prayer. Through prayer. ID, identification card ni a document ambayo mtu ameitoa kutoka mbali sana. That is why utapata katika ID yako kuna jina la mtu fulani ambaye naye pia kwa hiyo yake kuna jina. So utapata mmekuwa linked from wewe to baba yako. Moses Mchika. Mchika is my father. And then Joash Mchika Wahungu. Wahungu is my grandfather. Then Wahungu somebody. Then utapata hiyo ID ukiifuata itaenda ikitrace mpaka upate imeenda somewhere. So if you are not careful, if there is no prophet to rewrite the history of documentations in your life, in your family, then you find yourself struggling like how your grandfather used to struggle. Struggling like how your father used to struggle. Document inasomwa. When I'm going to the prayer mountain, make sure unakuja na documents zako. Just do the photocopy. Let me go and pray for them. And let us see what God will do in your life.
Unapoendelea kutazama mahubiri haya, je, ungependa kuzungumza na mimi? Mimi napatikana. Usiogope useme huyu mtumishi wa Mungu mpata ni vigumu. Wewe piga tu simu utanipata. Piga simu, mimi nitakuombea mimi mwenyewe. Andika ujumbe. Unapopiga simu yetu upate iko busy, wewe niandikie ujumbe na mimi nitakuombea kwa jina la Yesu Kristo. Na uendelee kutazama Dynamic Grace TV. Endelea kutazama, Tumalizie mahubiri, tuingie kwa maombi, tuingie kwa prophecy. Na unapoguzwa fanya kitu moja tu, wewe nipigie simu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutatoa sadaka after mahubiri. Tutatoa sadaka after mahubiri leo. Kwa hivyo nakuomba kama ulikuwa unataka kwenda nyumbani, utakapokuwa unaamuka unaenda nyumbani, make sure umekuja kutoa sadaka ndio uende. Usijaribu kwenda na sadaka yenye ulikuja kutoa kwa nyumba ya Mungu nyumbani. Usijaribu. There is documentation through giving. Giving is a document. Giving is Nishaanza series ya documents, so nitakufunza aina ya documents, lakini nataka nianze na hii maana ni muhimu sana. Document ya kutoa. Niseme nini? What can I say? What can I say? What can I say? Watu wengi wamekata tamaa na kutoa. Na yapo maswali ambayo wanajiuliza, ukiwemo wewe. Kwa hivyo leo nitafundisha mafundisho ambayo itakufavor wewe, haitanifavor ama itafavor upande mwingine, itakuwa upande wako. Watu wengi wame give up na kutoa. Watu wengi wamekata tamaa na kutoa. Maana wanauliza maswali kama haya: nimekuwa nikitoa, nimepata nini? Nimepata nini kwa kutoa? Nimepata nini kwa kutoa? Then unapata wamepata walimu huko nje ambao pia wamewafundisha ya kwamba kutoa hakuna maana, kutoa hakuna faida hata kidogo. Na shetani anafeed kwa information ambayo uko nayo already ya kwamba umekuwa ukitoa na haupati. So title yangu ni je, ungetaka kutoa na ubarikiwe? Hiyo tu ndio wewe mwenyewe utapata maswali kama ungetaka kutoa na ubarikiwe, kwa sababu kuna watu wanasema mbona tunatoa na hatubarikiwi? Bwana Yesu asifiwe. Vipo vitu, wapo watu wamevunjika moyo. Uliza jirani yako, umevunjika moyo na kutoa? Wapo watu wameshavunjika moyo already. That's why nimesema leo tutatoa after mafundisho. Washa give up na kutoa. Na ni nini hii ambayo imevunja moyo watu kutoa? Kwa sababu ukweli ni kwamba watu wamevunjika moyo na kutoa. Sizungumzie hapa, nazungumzia dunia mzima. Nazungumzia kwa Wakristo wote ambao pengine pale mwanzo walikuwa na roho, walikuwa na moyo wa kutoa, lakini sasa hawana moyo huo. Ni nini hii ambayo imevunja watu mioyo? Mtu anasema nimetoa fungu la 10, nimetoa malimbuko, nimetoa zaka, nimetoa sacrifice, nimetoa kila aina ya matoleo, lakini bado sioni utofauti. Na maandiko yanasema ya kwamba toa mbarikiwe. Mbona ninavyotoa sibarikiwi? Ask your neighbor, wewe mbona unapotoa ubarikiwi? Sasa muulize, je, ungetaka kutoa na ubarikiwe? Amekwambia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anipe neema ili nikufunulie kitu ambacho kitakusaidia, kwa sababu wakati unaposema ya kwamba unapotoa haubarikiwi, inapatia pia watu nafasi ya kukuvunja moyo hapa katikati, kwa sababu lengo kubwa la shetani ni watu wasiwe watoaji. That is the mission number one. Kwa hivyo anafanikiwa aje? Kuwafilisisha watu wakose hela za kutoa, na wale walionayo wana uwezo wa kutoa, kuwavunja mioyo wasifanye nini? Wasitoe. Na wakati nazungumzia mambo haya ya kutoa, shetani pia anaweza kukupatia usingizi, ulale ndio usisikilize. Kuna wahubiri wako huko nje, sizungumzie wahubiri wa makanisa. Kuhubiri haimaanishi, kuhubiri ni kuelezea kitu kwa lugha ya kuconvince kabisa, yani kwa lugha fulani. Kwa hivyo kuna wahubiri wako huko nje, Hawana makanisa, hawajaokoka, hawamjui hata Mungu, lakini ni wahubiri. So unapopatana na yeye, nilikuwa na dada fulani akaniambia alipelekwa kwa hoteli ya mtu aliyekuwa amempeleka kwa hoteli, akalipa hiyo siku akalipa elfu 30 something. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 20 21 22 30 31 30 something akalipa hiyo siku. Sijui walikula nini, sijui hoteli ilikuwa inakaaje. Lakini kile kilifanya ampeleke hotelini amuelezee, alikuwa amempeleka tu kumuelezea kwamba ukitoa pastor anakula pesa yako. Kwa hivyo hakuna maana ya kutoa. Sasa nikauliza huyu msichana, pesa yako mingi ambayo umewahi toa kwa madhabahu ni pesa ngapi? Akasema, ai, mimi nimewahi toa dhao, nikatoa hata nimewahi toa hata 3,000. Nikamwambia, wow, that is good. Umetoa 3,000. Akasema eh. Nikamwambia ni sawa. Mlilipa hoteli pesa ngapi? Akaniambia 30 something. Nikamwambia, now from now umesema unapotoa kanisani upate kitu, lakini ile ulitoa kwa hoteli umepata nini? Malipo yake ni gani after there? Akaniambia na ni kweli, mtu ambaye anaweza enda kwa bar, kwenye klabu na anunulie walevi wenzake pombe ya elfu kama 15 ama 10, awaambie kunyweni, na mke wake na watoto wake hawana kitu, wamelala njaa nyumbani. Kisha anapomaliza kufanya hivyo pesa kwenye klabu ama kwenye bar, anakuja anakuambia wewe unapotoka kanisani ni pastor anakuibia. Kunao wanaosema ya kwamba wanatajirisha wachungaji. Sawa? I think umesikia statement. Umesikia statement, right? Wewe umewahi kutana na nani maskini mwenye bar? Umewahi kutana nani akiwa na bar maskini? Ametajirishwa na nani? Walevi. So, unapopata mtu aanze kukupatia injili, fikiria mara mbili. Haujui ni pesa ngapi watu wametupa ulevini. Haujui ni pesa. Mtu anakwambia saizi, anakwambia usitoe kanisani bwana, siku hizi usitoe makanisa ya siku hizi. Akimaliza usiku saa 2 anaenda kununua kahaba pale analipa. Bwana Yesu asifiwe sana. There is a way the devil uses people. Somebody came to me akaniambia, just a lady. Akaniambia Pastor so and so amenitaka. Nikacheka. Nikamuuliza, unajua kuna vitu zingine ni shetani. To some extent anaweza kuwa anasema huyo pastor, right? Lakini to some extent nikamuuliza, tangu hii mwaka ianze umekatiwa na wanaume wangapi? Kaniambia na ni wengi. Mbona, why are you being interested na kuniambia kuhusu huyu pastor? Don't you see an agenda of the devil in this? Sikusikilizi because ungekuja kwanza uniambie kuhusu huo mlolongo wote ndio ufike kwa huyu. Mimi ningekusikiza, lakini huja, why are you targeting this one? Why do you want me to hate this one? Tell me about, I want also to hate also those one. Why are you targeting this one, my pastor? Why? What is your mission? Before someone comes to you, ask this person, what is your mission? Hakuna mtu anaweza piga mguu wake afike kwako ama akalishe chini bila mission maalum. Amekuelezea kwamba kutoa hakuna faida, na imekuingia kwa sababu pia umeona kweli kutoa hakuna faida kabisa. Saidi. Lakini nataka tuangalie hivi. I want to help you. I'm sending you back to research. Unapoenda nyumbani fanya research. Wacha tu mdomo ya Facebook na watu kidogo kidogo hivi, wacha nayo. Enda angalia wale watu ambao hawakuwahi mtolea Mungu. Tafuta watoto wao. Waliwasomesha mpaka university lakini wamelewa. Hawana kitu, hawana future. Kama una struggle, enda fuatilia historia ya baba yako ya giving, uone iko namna gani. Enda fuatilia historia ya mama yako ya giving, uone iko namna gani. Mwambie mama, mbona hukujifunza kutoa jameni mama yangu?
Mbona hukujifunza? Kwa sababu I've seen people. I think you also, pia nyinyi mmepatana watu, hata unapatana mtu ni mbunge, lakini ukiona watoto wake ambao wanashindwa, ai, what is happening? What is happening? Unapata mtu ni tajiri, tajiri kuruka, lakini ukiona watoto wake unapata kama mtu kama maskini, lakini kanatoa president. Wapo wazazi, wewe wacha kujifanya ati unajua mimi sitoi na niko na pesa. Mama yako haujui aliishi akikutolea sadaka wewe. Toa kiburi kwa kichwa yako. Wapo wamama walikuwa wanafunga sadaka kwa maleso. Mtoto wake ametoka penye ametoka, amemletea pesa, anafunga tu kwa leso, anafunga tu kwa leso, anakunjia tu hapo. Anaenda anatoa kanisani. Mama yangu alinifunza kitu kimoja. Hata ulikuwa ukitoka mnaenda kanisani, kama hakuna pesa ya kutoa, atakwambia nenda vunja miwa kwa shamba, peleka. Nenda tafuta ndizi, tafuta mayai ya kuku. Mungu abariki watu wa Western, wamefundishwa kutoa na hawajui kutoa. Let me tell you something. Mchungaji mmoja alinichekesha. Anaitwa Justo. Tunamuitanga Justo. Justo aliniambia, aliniuliza swali na naomba niseme hiyo swali. Akaniuliza, MK, katikati ya washirika wa Luhya 1000 na washirika wa Kikuyu 50, kanisa umepewa kanisa kwa na Waluhya 1000 na umepewa kanisa kwa na Wakikuyu 50, utaenda kuhubiri kwa gani? Mimi nikamwambia nitaenda kuhubiri kwa kanisa kwa na Wakikuyu. Hauwezi. Nenda Kitengela uone Wakikuyu biashara zao zimeshika because these people are givers. I'm telling you. Huwezi bishana, huwezi. Wamedominate ukienda mpaka kwetu kule ushago, hata maushago kwenu si wapo. Biashara zao ndio zinaendelea. Mimi I'm a man of God. Ask any pastor atakwambia when it comes to giving, Mkikuyu afikiriangi mara mbili. Hafikiri mara mbili. Hafikiri mara mbili. Where is Mark? Bosi huyu jamaa si mshirika wetu, hata sijui anaenda kanisa gani. Lakini kila siku Mark akimwambia naenda kuona bishop, anakwambianga enda na sadaka. Nasema uongo? Nasema uongo? Angalia, huyo ni mtu ambaye nimewahi kutana na yeye mara moja tu. Once. Lakini akisikia tu anakuja kumuona, mwambianga Mark, kuja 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 kuja. Unaenda kanisani, chukua sadaka. Those people, na mkicheza mnaona wakienda tu wakiinuka, wataendelea kutuajiri mpaka ile siku utakumbuka siri ya madhabahu, tutaweza kuinuka. Jamaa mmoja alisimama president sijui mwaka gani, watu wakasema huyu hapiti, kuna serikali. Siku alijua tu siri moja. Alianza kutembea tu kanisa every Sunday. Akifika huko anatoa tu, anaenda. Akifika huko anatoa tu, anaenda. Useme aliiba, hakuiba, alikuwa na serikali, hakuwa nayo. Usicheze na mtu anayetoa madhabahuni. Huwezi pigana naye. Na ninawaambia hata wale kwa opposition wagundue hiyo siri waitumie saa hizi, kwa sababu wasipoitumia akibakisha miaka mingine miwili ataanza kurudi makanisani kutoa. Principle, unapotoa tu unapata, atapata tu. I'm telling you, he knows the secret. Okay, napenda kusema hii statement. Mimi natamani kwenda mbinguni. Siku zangu zikiisha, nikimaliza huduma, nataka niende nikae patakatifu pa nani mwingine? Wow, kanisa mzima. Ukitaka kwenda mbinguni Elijah, siri ni moja, kaa maisha matakatifu. Kaa maisha simple, haina siri nyingine. Lakini maisha matakatifu haimtajirishi mtu duniani. Wangapi wanataka kutajirika wakiwa hapa duniani? Jifunze kutoa. Na hizo ni principle nimekupea mbili. Unaweza tajirika hapa na ukose kwenda mbinguni, ama unaweza enda mbinguni na ukuwe maskini wapi? Hapa. Na unaweza chukua yote mbili, ukae maisha matakatifu na ukuwe giver na utajirike na uende.
Hakuna kitu kibaya kama unajua unaenda hell na unatesekea tu hapo, unajua tena unaenda kuchomekea hell tena. So wapo watu ambao wanakupa injili, they give you sermon ambayo inakuvunja moyo, na watu wamevunjika moyo kwa sababu wametoa kweli. Mtu anakuambia ni nini hii inafanya huyu mtu ambaye amekuwa akitoa asibarikiwe? What is this that makes someone who is a giver? Nini hii? Ni nini hii ambayo inafanya mtu ambaye anatoa asibarikiwe? Why are we giving? Hatubarikiwi because ujumbe wangu wa leo ni swali rahisi. Je, ungependa kutoa na ubarikiwe? That is simple. Nitakupa vitabu tu, usijali. Mimi nashangaa mtu akwambia, wewe unaharibia pesa kanisani. Lakini ukiona vile anahongana pesa kwa polisi, vile anahongana, unashindwa ile amehonga na ile ametoa kanisani gani ndio mingi. Hatari ndio hii hapa. Nitakufunza kitu hapa. Listen tu vizuri. Leo nataka tu tulie kabisa nikufunze kitu. Kwa sababu hii mambo ya kutoa imechanganya watu wengi sana, si ndio? Watu wengi wamechanganyikiwa. Tuangalie for example like 10%, right? 10 is a number of wholeness. Not holiness. Wholeness. 10. Tunaposema 10 ni namba ya kujumuisha. Tunaposema 10 over 10, umepata yote. Number of wholeness. In other words, wanting nothing, lacking nothing. So 10 inasimamia yote. Ndio maana tunatoanga, when it comes to tithe, we don't tithe 8% or 11%. 10, because 10 is the number of wholeness. Like inasimamia yote. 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 So unapo nipe watu 10 hapa. Njoo. Njoo faster faster. Nipe watu 10. Njoo, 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 njoo. Njoo. Thank you. Umefika kweli? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Can I have 3? Njoo, please. Just come, 3 of you. Thank you. God bless you. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya, angalieni hapa. So hawa tunasema, for example, tukitaka kujumlisha tunasema hawa watu wote. So out of these people, tukitaka kurepresent hawa watu wote, we are only going to take a percentage. Let us say like now this is 10% of what is left. What is 10% of 10? 1, right? Let us take this one. Tutoe kando. Huyu sasa mwenye tumechukua ndiye ana represent, because 10 is the number of wholeness. 10 inamaanisha yote. So unapotoa ni kama umepeana hawa watu wote. But now this one will represent them. You give to the altar. This one is the wholeness. Yeye ndiye amesimamia wale wengine wote. That is why we give 10. Number of wholeness. Wanting nothing, lacking nothing. Lacking nothing. Number of wholeness. That is why we give 10. Now, after you give 10, huyu ndiye ako kwa mikono ya Mungu sasa, because tithe we say we are giving to the altar to God. Now, as much as this one is protected, as much as huyu mmoja ako protected, wale wengine wako, if you want kufikia wale, lazima ukuje ufikie nani? Huyu. Sasa huyu ni ile sehemu ambayo umepeana. Pigeni makofi mketi chini. Wapigeni makofi wazee wa nguvu sana hao jameni. Sauti bado haiko sawa. We also have number 9. Number 9 is the number of birth. Number of birth. The number of birth. Vitu vingi na mwanadamu, wacha tutumie mwanadamu vizuri. Mwanadamu anaposhika mimba anazaa after miezi 9. Because number 9 is the number of birth. Nataka nikufunze kitu.
Waganga wanaelewa hii, na siri wanayotumia waganga wameitoa kwetu, wametoa kwa Mungu. Mganga ana uwezo wa kuja kusoma Biblia, ajifunze principles na kanuni, naenda afanye naye uganga na atoe results. Na Mkristo anasoma Biblia, hafuati kanuni, hana results. Wakristo wengi hatuna matokeo ya Ukristo wetu. Number 9 is the number of birth. Wewe unaanzaje kitu bila kutoa namba 9? Kitu kinazaliwa kwa madhabahu. Unapoanza biashara, ukitaka biashara yako iende mbali, make sure inapozaliwa kule town, izaliwe wapi? Madhabahuni. The business inapozaliwa kule, izaliwe hapa. Watu hawajawahi jua. That is why tunapofanya dedication ya watoto, use number 9. Maana huyu mtoto amezaliwa wapi? Unapozaliwa tena katika wokovu. The reason why watu wengi wanaanguka, wanasimamanga wokovu wakianguka. Anaokoka mpaka anasema nimeamua sitarudi nyuma hata iweje, sitarudi. After 2 months pungulio. Anasema ngoja nitaokoka vizuri tena. This time sianguki. Anaamua tena anasema Misri mimi sirudi tena, Misri mimi. After 3 months haujaona mtu mpaka anabatizwa, lakini siku amebatizwa ndiye anaenda kufanya ngono. Na umembatiza hiyo siku. Wewe unafikiri kupenda kwake? Hiyo unapozaliwa mara ya pili tena, new birth. Unapozaliwa, use number 9. Number 9 is the number of birth. You are starting a business. Sema na sauti, you are starting a business. Na unaingia kwa ndoa. Msichana ndio kijana ameko, hata kama anakupenda anakubeba kwa mgongo. Na uchezi namba 9, mtaachana. Atakuwa anakuweka tu shingo hapa na kwambia pumulia tu hapa kwa mapua. Lakini usipocheza namba 9 atakwambia pumua polepole ama ufanye nini? Ama uangalie huko. Unanipumulia, hata kupumua yake itakuwa inamuirritate tu, anasema ah, huyu unapumua aje wewe? Ataanza kusikia hata mdomo ni kama inanuka. Siku ile mlikuwa mnapendana, hata ukisneeze tumate tumrukie hati. Anasema wow, nice saliva. Aucheze namba 9, hebu mrukie usikie atakukemea pepo shindwe. Cheza number 9, number of birth. Number 8 is the number of the new beginning. Number 9 is the number of birth. Now we have the new beginning, and we have number 8 is the number of the in beginning. In beginning. In beginning. Kitu kinaanza na ndani. In beginning. Unataka kwenu uwe uvunje historia, uvunje rekodi. Wapo watu walioanza miradi wakashindwa, watu wakakuwa sijui nani wakalemea, na unataka utoke tofauti kwenu. Somebody uwe a different person. Cheza na namba 8. In beginning. Nasema kwa hii mimi ndio nitakuwa tofauti.
Asante kwa kutazama mahubiri haya. Natumai yamekubariki sana, natumai umebarikiwa sana na umeguzwa, na kuna vitu ambavyo umejua ambavyo haukuwa unajua kupitia mahubiri hayo. Kwa hivyo ni kuombe ufanye jambo moja. Chukua simu yako, weza kunipigia sasa hivi, tuweze kuomba, tuweze kusaidiana na niweze kukuelekeza zaidi. Usikubali kuumia, kuteseka wakati mtumishi wa Mungu yupo. Neema hii bado iko na Mungu ameiweka. Niko kwa ofisi hii kukuhudumia na kukuombea, na Mungu anasema na mimi. Mungu unitumia pakubwa. Watu wametoa ushuhuda mingi, watu wamekuja na wameshuhudia. Kwa hivyo usiogope. Unaweza kuwa umekutana na watu wengi, lakini jaribu, jaribu hii uone vile Mungu atakuonekania. Kwa hivyo chukua simu yako nipigie, na Mungu atakubariki sana. Shalom. God bless you.